Athari za mdudu mmoja zimewaacha wakazi wa kaunti za Nakuru na Nyandarua wakisalia na machungu na makovu, makovu ambayo yamebadilisha sura za wengi, kuzima furaha za watoto na kuzua kilio katika vijiji vilivyoathirika, kwani madhara ya mdudu huyo hayana tiba. Raquel Muigai anaarifu kuhusu ugonjwa huu ambao shirika la afya duniani umeuorodhesha kuwa uliopuuzwa.
Ni katika kaunti ya Nakuru, haswa kwenye mpaka wa kaunti hiyo na ile ya Nyandarua iliyozungukwa na milima, ambapo hali ya maisha hapa imetatizwa na mdudu mdogo sana kuliko mbu. Wengi utakaopitana nao barabarani wamejaa makovu usoni, simulizi fika ya ugonjwa unaosababishwa na mdudu huyo anayejulikana kama sandfly.
Ni mdudu mdogo sana ambaye anapatikana katika sehemu ambazo kuna mawe mawe, na mahali ambapo watu ukitembea pale kwa ile mawe utaweza kuuma na yule mdudu na huwezi kusikia kikuuma. Sana sana asubuhi mapema na ama jioni, mchana sio sana uweza kumpata.
Na ni hapa katika kijiji cha Ortut, eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru, ambapo tunapatana na Akirwe Snyor ambaye uso wake upande wa kushoto umebadili rangi zaidi ya vile alivyo. Aliumwa na mdudu huyo mwaka 2007.
Sasa wakati nilijikuna hivi ikatoka kitu kidogo, ikaendelea tu kinikulakula, ikakaa kama shilingi na naniwachawacha kama nawachawacha kama dudu tu.
Mama Akiru amekuwa akitibiwa tangu mwaka huo, akidungwa sindano katika kila kona cha kidonda chake.
Hata ilikuwa amenikula mpaka naingia kwa ndani ya macho, inarudi inatoka, inarudi tu hapa.
Josephat Gitwiki ambaye pia aliathirika miaka 5 iliyopita bado ana alama ya madhara ya mdudu huo usoni mwake.
Ngozi, unajua sasa hiyo kitu inaenea haraka sana. So hata mimi mwenyewe sasa nimeanza kuhofia cause sijui sasa venye kutaenda baadaye. Mimi nilidungwa tuseme sindano kama 400 hivi. Sasa kutoka hapo sasa dawa ishaisha, labda sasa tungojee wakati mwingine sasa.
Kwa mujibu wa Daktari Florence Nyokabi, changamoto kuu ya ugonjwa huo wa leishmaniasis ni matibabu.
We are getting this drug from the county government of Nakuru through DCC, and it is a bit expensive because we have not gotten any local applicants on the skin. We are doing injection form. The cost, when the people who used to go and buy the drug, they were telling us a vial of around 30 mils is around 13,000. But for us, we are getting the drug free of charge from the county government.
Shirika la Afya Duniani WHO linaashiria kuwa kuna visa vipya kati ya 700,000 na milioni 1 na maafa kati ya 26,000 na 65,000 yanayoripotiwa kila mwaka. Shirika hilo aidha likiorodhesha mabadiliko ya mazingira kama chanzo kikuu cha ugonjwa huo, kama vile ukataji miti, ujenzi wa mabwawa, kuwepo kwa miradi ya kunyunyizia maji, kando na ukosefu wa njia bora za kutoa taka.
We are educating the clients to plant pyrethrum around their houses because it is being used to reduce the insects. We are advising them to continue making their housing smooth so that we don't get the cracks. They clear the bushes where they are, we think they are the breeding sites.
Kufikia sasa walioathirika wamekuwa wakipokea matibabu ya bure kutoka kwa wahudumu wa afya kwenye hospitali ya Gilgil. Wakazi hao wanasubiria utafiti kutoka kwa wataalamu kuhusu jinsi ya kukabiliana na ugonjwa huo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.